Life Fitness.
Nasikitika, nimejiandaa vya kutosha kimechi na nimetoka Dar mpaka huku Tanga kwa ajili ya mechi kati ya mimi na Lucy Chisale. Mwisho wa siku jana tupima weight, mtu hajafika. Umeona hivi kweli mtu umpata game muda mrefu, umetrain, umejiandaa, ina maana kazini kwako hawana taarifa au usitoe taarifa? Mwisho wa siku, yani mwisho wa siku ndani ya kipindi chote unajua kusema hujapata kibali kazini. Hivi kweli? Na siku za mchezo wa ngumi siku zote mazoezi ndo yanauma kuliko mechi, sababu mechi ni kitendo cha muda mfupi tu pale, lakini mazoezi ni ya muda mrefu ndo yanayouma. Kwa hiyo mimi inaniuma. Jana hiyo hiyo akatokea mpinzani mwingine akakubali kucheza na mimi, na mimi nikaendelea kubaki, niko najua nini nacheza kesho. Leo tena imefika jioni, ule mpinzani kagoma kuja kucheza, kaingia mitini. Kwa mpaka dakika hii yani mpaka kiza hiki kinaingia, anakuja hapa anajiandaa, tumetoka hoteli, najua mimi nacheza. Mwisho wa siku na game langu limekanseliwa, mpinzani mwingine naye kakimbia. Kwa staili hii tunarudishana nyuma. Sababu mtu unapofanya mazoezi mwenyewe unakuwa umekaa umetegemea mimi bwana anacheza, mbali na kupata hela, lakini rekodi inavyoongezeka na wewe ndo wasifa wako unavyoongezeka. Hata kupata mechi za nje unapata hela nzuri, lakini rekodi kasi kunavyozidi kushuka, uchezi mara kwa mara rekodi inashuka. Kwani yani imenipeni sana. Kwa mimi hapa binafsi nashukuru Mungu, uongozi wa Mafia promoter anaandaa pambano kuhusu hela yangu tuliyokubaliana iko pale pale, ananipa hiyo, hamna shida. Ila nilikuwa naomba na uongozi wa ngumi, kama hivi mtu amekubali kucheza na mtu na akasaini, afu mwisho wa siku kabisa mtu atokei, basi wa watu inabidi wapewe adhabu ili watu wengine waige mfano, wasije wakafanya mambo kama hayo kwa wachezaji wengine, ili na hata wao pia wasije wakarudia tena. Kwa sababu hivi mtu kafanya vitu kama hivi, mtu anaachwa bila kukemewa. Nadhani tena mwisho wa siku unakuta anapata mechi kubwa ambayo yeye ni main card, anarudia tena tabia zile zile. Kwa nini unaporudishana nyuma na kuharibiana na nini, kwa sio sifa nzuri? Kwa sababu kama hapa sifa mbaya anaenda kwa kuandaa pambano, umeona? Anaonekana yeye kaandaa buti ambazo sio nzuri, kumbe ni tabia ya mtu mwingine anamchafua mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naomba watu wa design kama hii, mtu anakubali kitu kucheza afu tena mwisho wa siku atokei, basi wapewe adhabu yao, kama labda kulipisha faini, labda kusimamishwa ndani ya muda kadhaa, ili siku nyingine watie akili. Wakikubali kitu ukifanya basi kitu wakifanya, na kama labda kuna tatizo watoe taarifa mapema, kwa sababu haiwezekani wewe mtu hata kama raia wa kigeni, haiwezekani wewe upate taarifa mechi muda kazini kwako usitoe taarifa au kazini kwako asijue. Ina maana wewe una train vipi mazoezi kazini kwako wasikuone kama mtu ana train hajaandaa na kitu fulani, alafu mwisho wa siku kibali wasikupe. Hivi kweli? Hapana. Kwa swala la malipo, jinsi tulivyokubaliana ndo vile vile wanavyonilipa, ilo hawajalipinga. Kwa hapa nipo kusubiri watanipa, kwa sababu tushakubaliana na wenye, na hata kiongozi yule ambaye hajakusanisha kule Dar, nilimfuata nikamwambia, akaniambia hivi, imetokea watu nini wapinzani wako hawajafika, wa kwanza na mpaka mwingine ambaye jana alikubali hajatokea, lakini usijali, hela yako iko pale pale. Kwa mimi na maana hela yangu nitaipata iko pale, kwa sababu ndo tumekubaliana, sijashindwa mimi, walioshindwa ni wao, so mimi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.